Solo Asmani, na mimi nauzauza vijola hapo, tunapiga piga kelele tunapata 200 300. Ila jana asubuhi watu wamekuja makazini hawajui hili wala lile. Pembeni kidogo kulikuwa kama kuna ujenzi au jengo linabomolewa. Kwa hiyo watu hawaelewi, wanafanya biashara zao, mara ghafla tu wanashangaa jengo linashuka lenyewe mpaka chini. Ndio kuna wengine walikimbia, kuna wengine ndo waliwahi pale, walilaliwa na lile jengo, kwa sababu ile jengo moja ni refu, moja ni fupi. Lile lilodondoka ni fupi, ile lingine lilobakia lilolaliwa ni refu. Kwa chini kuna frame. Kwa zile frame zimefunikwa na udongo ambao kuna watu wako chini ambao hata ukiingia hivi ukisema uguse chochote ule udongo unarudi chini tena. Kwa unaendelea kufunika. Ila kuna baadhi ya watu wameokolewa, na mimi nikiokoa watu wanne pale jana, wote walikuwa watatu wa wanaume, mmoja wa kike. Na pia tulikuwa tangia saa 7 usiku ndo nikaenda nyumbani kulala, ndo nikaambiwa leo asubuhi nirudi ili tuendelee kuokoa hapa.
So far mpaka leo asubuhi ni watu wangapi ambao wameweza kuokolewa?
Kwa mimi hapa jana, nisongee uongo, watu waliokolewa kwa mimi niliokoa wanne, ila wengine waliokolewa yani kwa maximum yani watu 20 wanafika 25.
Leo asubuhi?
Kwa leo asubuhi, kwa sababu mimi ndo nafika sasa hivi, ndo nimeambiwa kuna viongozi kidogo nisubirie, sijajua wameokolewa watu wangapi, ila kwa jana watu waliokolewa ni wengi, kwa sababu wengine walikuwa kwa nyuma ya jengo lililokuwa linatengenezwa. Yaani wamezama chini watoto, yani kuna mtoto yani wawili tena watoto wamelaliana hivi. Yani kiufupi watu wanafika 20 25, yani watu ni wengi. Ila kwa asubuhi sijajua wameokolewa watu wangapi.
Pengine ujasiri wa kuingia wewe chini kwenda kuokoa watu umeupata?
Kwa sababu Mungu anasema kuna maisha kabla ya kesho. Mimi nimeona hivi kimfano ndo ningekuwa mimi, alafu ndo nipo kule, hivi ingekuwaje? Kwa nini nisiwasaidie waliokuwa chini, imradi wakawa wazima wakaendelea na maisha yao? Ndio maana nikapata ujasiri, na hapa niliumia mkono huu hapa huu. Ndio tofali liliniangukia hapa. Kwa hiyo ndio maana nikapata ujasiri wa kuingia ili kuwasaidia watu, na hata baadhi ya askari waliniamini na kunisaidia pia katika uokozi huo na kusaidiana katika uokozi huo. Na Solo Asmani. Kazi kwa sasa hivi nakaa Manzese, ila kimkoani Morogoro, na maisha yangu Kariakoo hapa na uzauza vijola hivi, kupiga piga kelele tunapata 200 300.
Hivi tukio wakati linatokea ulishuhudia? Au wakati linaanza?
Tukio wakati
Wewe miwani mbona unaficha vipi?
linatokea sisi tulikuwa pembeni, yani tulikuwa yani kama kwenye gorofa kwa juu. Sasa ndo tukaona kabisa likawa linashuka kabisa hilo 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 hadi linavodondoka chini, tunaona kabisa linadondoka. Ndo ya kwa hadi linadondoka, yani watu wanapiga kelele, wengine wanakimbia, yani tunaliona kabisa linavyoporomoka.
Kwa ghorofa la jirani.
Ndo hadi mwisho wa siku kufikia chini, walikuwa mule ndani, baadhi ndo walikimbia, waliacha viatu nini, ila wengine ndo hivyo hapo mule mule mpaka muda huu tunavyoongea. Ndo askari wanafanya juhudi za kuendelea kuwaokoa.
Labda jamaa anapata.
Hiyo nani?
Bongo Trendy TV.